Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Yes, mwancho morigirana gokwanira ndosi ase torigete korwa chitana chionsi chiense eye korwa Mwamogusii TV. Na rero nigo tore iga iga ase entunde ende buna Nyasaye atwanchire ende twanyara gokoretera amang'ana ayara ebinyoro buna agwatekana ayande atakire obokonyi buna bono tore iga iga tobwate omogano ore very interesting naende totari torategerera toguna naki ng'ai togosukia buna Mwamogusii ng'ai tokonyara gokora aria tokonyara yale ambayo yanatendeka tumwambia Mwenyezi Mungu asante. Yale ambayo hayawezekani tunasema next time. For now niko na mgeni katika studio na nataka nichukue muda wako kidogo ili tupate kuongea naye tujue kwamba ni yepi yale ambayo anayo kwa sasa. Namkaribisha moja kwa moja ili tupate kuongea naye. Sijui kama mtu wa kamera upo tayari. Ya mgeni wetu, karibu studio.
Haya, asante asante Bwana Dino.
Ya kwa majina naitwaje?
Naitwa Wycliffe Oyondi.
Okay.
Yeah.
Nyumbani wapi?
Nyumbani hapa Kisii, sehemu za Bomachoge, Misabakwa village.
Aha. Bomachoge. Okay.
Yeah.
Na tuseme area MCA ni nani?
Naitwa Ibrahim Mbuya.
Mbuya.
Yeah.
Na MP?
Alpha Miruka.
Okay, Alpha namjua.
Mm-hmm.
Okay, kwa sasa nimekukaribisha kwenye studio kwa sababu tumeongea hapo nyuma na ukanielezea kwamba uko na jambo ambalo ungependa kuliweka wazi na uone kama Mwenyezi Mungu atafanya mambo ili urudi kwenye ile hali yako ambayo unaona kwamba mwisho wako utakuwa mzuri. Nikasema ni jambo nzuri, na kwa sababu huende ikawa kwamba kuna mtu wa mahali ambapo huenda akasikia mambo kama haya akaweza kutupa msaada. Na nashukuru kwamba umefika kwenye studio zetu, na moja kwa moja nataka juu kwamba kiini haswa ambacho kimekuleta. Mimi huenda ikawa kwamba najua, lakini wale ambao ni watazamaji wetu hawajui. Sasa kiini haswa kile ambacho kimekuleta hapa ni kipi? Tuanze moja kwa moja.
Haya, nashukuru sana. Kiini kubwa ni masomo yangu.
Okay.
Yeah, ni kutaka kurudi shule. Nimefanya kidato cha nne mwaka wa 2015, 2015. Kanifanya nilifanikiwa kupita kwenda campus, lakini sikufanikiwa kupita direct, ila nilipita parallel.
Okay. Okay.
So nilisoa alama ya C+.
C plus.
Yeah.
Okay.
So ile harakati ya kusoa alama ya C+, nikaona ile moyo wa kurudi ili nipate ile direct entry.
Okay, okay.
Lakini kifedha ilikuwa family yenye nimetoka iko chini ya.
Iko chini. So ulikuwa na moyo wa kurudi shule tena, urudie ili upate alama ile ambayo itakuruhusu moja kwa moja uingie university pasi na kustruggle.
Yeah.
Okay.
So kwenye nilikuwa na hiyo nini, nikiendelea kufikiria nikapata kuna huyu cousin yangu Sam Ondari, pastor.
Okay. Aha.
By that time alikuwa Bugema University akifanya theology alikuwa amemaliza.
Okay.
So akaniambia theology at least iko chini, wacha nikujukue uingie.
Okay.
Akapata kunichukua mwaka mmoja.
Mwaka mmoja theology na pesa yake.
Sio theology, mimi sasa nilienda nikachukua education, ni ualimu.
Oh, okay. Okay.
So yeye akanilipia mwaka mmoja.
Ulienda Uganda?
Ni Eldoret.
Eldoret.
Wako na branch.
Akakulipia mwaka mmoja. Okay.
Si mwaka mmoja venye nimesoma na yeye akakuja akashikana na school fees sababu yeye alikuwa mwanafunzi bado na mimi hapa.
Yes.
So nikafanya nisimamisha mwaka wa 2017.
Okay.
Since that time nimekuwa nikistruggle hapa nje na ile moyo wa kurudi na hata mimi nimalize siku zijazo, hata mimi nikuje kujisaidia.
Okay.
Nimejaribu lakini sasa nimefika mwisho.
Umefika mwisho.
Sasa nikaamua nikarudi kwake nikamwambia pastor, hapa sioni niko na matumaini kama sioni kama niko na mwanga.
Umelemewa. Aha.
Niko ndani ya giza kabisa.
Okay.
Sababu nimejaribu kukimbia kwa hawa, nimejaribu kukimbia hata mheshimiwa Alpha nimekaa na yeye kwanza kampeni ya 2017 tumefanya na Alpha.
Alpha umemwona? Okay.
Nimekuwa naye. So wakati niongea na pastor, pastor akaniambia je, tuongee na Alpha. Alpha amekuja fundraising, kuna kanisa ingine hapo kwetu Mogi.
Hapo nyumbani. Aha.
So akakura hadi oh, takupigia simu tutaona venye tutafanya.
Tafanya.
So alikuja akanipigia, ni vizuri. Tukaongea, akaniambia sasa kitu yenye utafanya utanitumia documents alafu nikuandikie bursary. Lakini kwa hiyo constituency yetu kuna shida hiyo bursary kama umesikia.
Pasali ikipeana wanapeana kinyumba yani.
So venye nilimtumia hizo documents kumpigia nimuulize kama amezipata, Alpha kwa sasa hapatikani.
Hapatikani.
Okay.
Hapatikani. So nimejaribu kuongea na our MCA, ile MCA aliniambia pastor yeye sikitoka atanijaribia.
Okay.
Sasa ndio maana pastor kuambia sasa.
Ukasema kwamba wacha uchukua hatua nyingine uone kama utapata msaada. Asante sana, ni wazo nzuri. Ni vyema pia kuchukua hatua nyingine au ukingojea this side uone kama kwingine utasaidika. Family background ikoje?
Okay, family background mimi unajua ni watu tuseme wale watoto wanakuja na mama yao.
Umekuja na mama.
Nimekuja na mama.
Aha.
Sasa nimekuja na mama, najua kuna ile rejection the background.
Yeah.
Nimesoma kutoka tangia primary. Nimesoma kwa shida.
Shida sana.
Ni ile kuvumilia, ingelikuwa ni mtu ako na moyo ambaye masomo haipo, ningelikuwa nimeacha kitambo.
Ungeacha kitambo.
Sababu nimesoma kwa shida, mimi the whole of my primary level, mimi nimekanyaga chini.
Aha.
Sikuwahi ona kiatu.
Okay. Umekanyaga, yani tuseme primary yote umekanyaga chini.
Nikifanya kama ningelikuwa na picha zangu, ningeona mimi nikifanya standard 8, hata uniform zangu nilikuwa nimevaa zilikuwa zimeisha, zimechakaa, zimechanika chanika, lakini nilivumilia tu nikafanya.
Okay, zimechanika chanika yani. Aha. Aha. Aha.
So na by that time tukifanya, kuna pesa zilikuwa zinatolewa, huwanga napenda kufuga fuga.
Aha. Aha.
Nilikuwa nimefuga kuku zangu, hizo ndio niliuza nikalipa hizo pesa za hiyo mtihani by that time.
Aha. Okay. Aha, aha. Aha. So tuseme mpaka pesa ya mtihani wa standard 8 ilikuwa kitendawili.
So kitendawili. So lakini kwa ile harakati mamangu Mungu alimsaidia tukapanda miwa. Sasa hiyo ndio ilinichukua secondary, na kuna ng'ombe ingine nilikuwa ambayo nimefuga ndume ingine hapo hivyo.
Yes.
Hiyo ndio iliniingisha shule.
So ikakuwezesha ukamaliza masomo ya secondary.
Nilikuwa so okay, venye nimefanya standard 8 nilifanya kuitwa shule, nilitwa shule ingine Itibo na nikaitwa Kanga. Lakini kwa ile background fedha hazipo.
Yes, haingekuwezesha.
So nikaambia my mom kitu yenye iko wacha niende kokote naweza fanya na naweza fanikiwa.
Yes.
So ndio nikaenda hiyo shule ingine inaitwa Mokubo Secondary.
Moko. Okay.
That's where I did from.
Okay.
Yeah.
That's great.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, na ni vizuri pia kujua background kwa wakati ambapo mtu labda ataka msaada na upate kuona picha halisi, na tunaposema kwamba tunahitaji msaada kama hapa, unaona kwamba kweli hapa msaada unatakikana. Natumai kwamba umesikia akisema mambo na Pastor Ondari, ni mchungaji wetu mzuri sana kwenye runinga yetu ya Mwamogusii, na pia Mungu amemwezesha na channel yake, ana mahubiri yake, amekuwa baraka sana kwenyu. Ni mtu wa karibu sana na ndugu huyu, na aliweza kumsaidia ili apate kuingia katika college ya kusomea mambo na walimu.
Yeah.
Ikawa kwamba naye amelemewa, ndoto ikakatika. Sasa yupo hapa leo, na wajua wale watoto ambao labda amekuja na mama na kuna kutokubalika kwenye society, lakini penda usipende, wao ndio wanakuja wanakuwa mwishowe nguzo katika jamii. Hajakata masomo yake, hajakata tamaa, kwa sababu anaona kwamba akisoma kuna kula ambako anaelekea na atasaidika. Na alisema mwanzo kwamba angelikuwa ni mtu mwingine ambaye hakuwa anapenda masomo angeacha kitambo sana, kwa sababu hata akifanya standard 8 alikuwa kanyaga chini na nguo zake zilikuwa zimechanika sana, zimeraruka raruka. Tupo hapa, maneno yetu ni mawili. Tunapoleta mgonjwa huwa tunasema kwamba tunataka maombi, tunataka advice, ni dawa gani ya kienyeji atakayotumia, lakini huku nikikwambia kwamba atataka maombi na advice, tutakuwa tunadanganyana. Labda tuseme ile advice tutahitaji ni ile kwamba unaweza kuwa na kazi na useme kwamba kijana kama amekosa njia kabisa aje nimpe kazi, ile itamuwezesha apate kurudi katika shule naye aje kuwa mtu wa kutegemewa kesho. So mpenzi mtazamaji, kama uko pale na umebahatika kututazama katika wakati huu na umeona nia ya ndugu huyu, naomba kwamba tupate kusaidiana, tushikane mikono, tumsaidie arudi shule. Atakapomaliza masomo yake litakuwa jambo nzuri katika community, si kwake tu, lakini katika community, kwa sababu masomo tujue kwamba ndiyo nguzo. Kuna wimbo ambao ulikuwa unatuamsha asubuhi sana, unasema kwamba hata wewe kalani amuka kumekucha, mkulima beba jembe na panga twende shambani. Sasa ni kwa sababu masomo ndo kila kitu, masomo ndo mwanga.
Ndugu huyu amechukua hatua ya kilio kwamba amejaribu kutafuta wenzetu viongozi lakini hajawapata, na amesema kwamba nikirudi kwa mwananchi nipate kuyaweka mambo yangu wazi, labda kuna yule ambaye Mwenyezi Mungu atakuza nisaidie kumaliza masomo yangu. Sasa ndugu, tutumai kwamba Mwenyezi Mungu atafanya muujiza na upate kupata pesa labda ya kwenda kurudi kwenye college upate kusoma na uje mtu wa kutegemewa, uje kuwa mtu wa kutegemewa kesho. Aya, natumai kwamba litakuwa jambo nzuri. Sasa tunapotoka kwenye mitambo, naomba wape namba yako ya simu, na kama ipo active all the time usitupe namba ambayo labda ifanyi.
Yeah.
Yeah.
Namba yangu ni 0797260232.
Aha. Haya, kwa sasa hiyo ni ya Waswahili. Turudi kwenye Waingereza. Aha.
0797 26 02 32.
97 26 02 32.
Yeah.
Haya ndiyo namba yake ya simu hiyo, ipo kwenye mtandao, ipo kwenye Facebook, WhatsApp, kila mahali ipo.
Yeah. Ipo, yeah, iko kila mahali.
Haya, sawa basi mtafute kwa hiyo hiyo namba, lakini majina ya M-Pesa ni yapi?
Wycliffe Oyondi Nyakwara.
Wycliffe Oyondi Nyakwara.
Yeah.
Haya, ukimtafuta mtafute kwa hayo majina Wycliffe Oyondi Nyakwara ili apate kurudi shule, apate kurudi kwenye college, ili apate kuendelea na masomo yake, ndoto yake ipate kutimia. Vipindi hivyo tuvileta, uende ukashangaa kwani wagonjwa walisha. Wagonjwa wapo wengi sana, na ni ile tu kwamba kushikana pia kwenye program kwamba tuko katika harakati ya kupanga panga mambo yetu, kwa sababu TV yetu inakaribia kwa miujiza yake Mwenyezi Mungu. Kesho kesho kutwa tutakuwa hewani. So kuna vile tumeshikana, lakini naona kuna ndugu zangu pale nje wanajaribu kushika clip za wagonjwa, wanajaribu kuleta mambo kama haya. Nawapa kongole na kuwapongeza kwamba ndugu zangu, panapo mtu anahitaji msaada, fika pale, chukua picha, weka peupe, watu wetu wapate kusaidika. Furaha yetu ni ile kwamba wagonjwa na watu ambao wanataka msaada wapate msaada. Hivyo wale ndugu zangu ambao mko pale nje mwajaribu kushika klipu za wagonjwa, watoto ambao wanataka kurudi shule, labda mahala ambapo watu hawana maji, vitu vingi sana, kongole sana na wapongeza. Fanya kazi kwa sababu hii kazi pia ni moyo. Mkifanya kwa moyo, najua Mwenyezi Mungu pia atawabariki sana. Acha tusaidiane kuhakikisha kwamba society yetu, Kisii yetu ipo mbele mbele daima. Acha nikuage na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki hadi tutakapoonana tena siku nyingine. Tumekuwa tukiongea moja kwa moja. Kwa sasa yule ambaye anatutazama pale, ni nini ambacho utamwambia?
Yeah. Nashukuru sana. Mimi yenye ningemwambia ama ningewaambia ili wapate kunisaidia, hata mimi siku zijazo nikuje kujisaidia na mimi nikuje kusaidia wenye kama mimi saa hii.
Okay. Kama wewe.
Sababu kuna wengi hapo, bahati ya wengi hapo nje na hao wana shida kama mimi.
Aha. Ambao kweli.
Ila tu hawajajulikana ama hawajaonekana, ni ngumu sana kuonekana venye nimefanya kufanikiwa hivi.
Yes. Kweli. Yeah.
So wakinisaidia na mimi nikipata kusaidika, alafu siku zijazo hata mimi nitasaidia.
Ukifanikiwa pia utasaidia. Okay.
Yeah, hiyo ndio ningewaambia.
Asante sana mtazamaji wetu. Ndo maoni yake kwamba msaidie leo, kesho ende kaa kwamba pia hauko kwenye position ya kusaidia mtu, yeye atakuwa anachukua hiyo nafasi yako ya kumsaidia mtu yule ambaye labda ataka msaada mahali, kwa sababu dunia hii ni kusaidiana. Oyo ule noyo mwabo omobwato okoboko ochaka, oyo ule no mwabo obwato okoboko ochanga, oyo otari no mwabo obwato omora omwomo. Tuonane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.